Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, nipende kuwashukuru watu wafuatao. Jambo la kwanza, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu haya yanayoendelea leo kwenye taifa letu yaendelee na yatokee katika bunge letu, kwa sababu ni miaka mingi kilio hiki Watanzania walikuwa nacho, lakini sasa tumeanza kukifanyia kazi, tuna hatua moja kwenda mbele. Lakini Mheshimiwa Spika, nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama na naibu wake, lakini na watendaji wote wa serikali kupitia wizara hii kwa huu mchakato wote hadi hapa leo tunaelekea mwisho mwisho sana kuhakikisha tunafanikisha ndoto za Watanzania walio wengi. Nishukuru kamati, nishukuru Watanzania mmoja mmoja ambazo zimetoa mawazo kwa ajili ya hiki kinachoendelea leo kupitia hii miswada mitatu kwa ustawi bora wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wanaotusikiliza huko nje na walioko hapa ndani wafahamu jambo moja. Bunge hadi tunafikia hatua ya kujadili haya mambo hatujatoa hewani. Ni mambo ambayo yamewakilishwa na vyama tofauti vya siasa, dini tofauti, Watanzania tofauti. Kwa sisi tunachokifanya ni kusimamia mawazo ya Watanzania, taasisi na mambo mengine na wale wote ambao wamejitokeza kwenye kutoa maoni haya. Na kikosi kazi alichokiunda Mheshimiwa Rais ambacho kimefanya kazi kubwa na maoni zaidi ya 90% yanafanyiwa kazi na Mheshimiwa Rais na ndio yako mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina mambo machache ya kujadili kwenye jambo hili na Watanzania wafahamu jambo moja. Mheshimiwa Rais ana zile 4R ambazo tunaenda nazo kama taifa, hususan maridhiano na ustahimilivu, lakini na kujenga upya taifa letu. Sisi kama wabunge na Watanzania tumepitia katika majira mengi sana kwenye siasa zetu, ambapo yamekuwa na malalamiko ya kushoto kulia, kushoto kulia kuhusu sasa chaguzi zetu na tume yetu. Lakini majibu yote ya yale ambayo yalikuwa ni kero kwa Watanzania leo yako mbele yetu na ndo haya tunaenda kuyazungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wanaotusikiliza, taasisi zilizojitokeza mbele ya kamati na kikosi kazi zilikuwa na maoni tofauti tofauti. Kulikuwa na, kwa mfano Mheshimiwa Spika, kulikuwa na watu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Bavicha, na wao wenyewe Chadema walikuwa na maoni ya kwamba wakurugenzi wasisimamie uchaguzi kwa sababu walikuwa na mashaka na wakurugenzi. Mheshimiwa Rais amelipokea wazo hilo, amelileta mbele yetu kwa mtindo wa kwamba sawa, wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi, sasa tutaenda kutumia maafisa wa serikali waandamizi ambao wako vetted kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wetu. Lakini kinachonisikitisha ni kwamba licha ya hayo ambayo yametolewa, bado kuna Watanzania wanapinga kwamba wana wasiwasi na hicho kinachoenda kusimamia uchaguzi ambao tunaita ni maafisa wa serikali. Niseme jambo moja, Mheshimiwa Spika, hawa wanaoenda kusimamia uchaguzi ni Watanzania, na uchaguzi wetu sisi hauwezi kusimamiwa na mtu wa nje. Sisi wenyewe Watanzania ni taifa huru ambalo tunaweza kujisimamia, na hawa watendaji na waandamizi wa serikali ni watu ambao wako vetted, lazima tuendelee kuamini kwa ajili ya kusimamia uchaguzi zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo lilijitokeza swala ambalo kuna maoni yalitolewa na TAMWA. Waliomba serikali iondoe tozo kwenye swala la mtu akipoteza kitambulisho cha kupigia kura sasa kiwe bure. Mheshimiwa Rais kwenye mapendekezo ametoa sasa hicho kitakuwa bure. Lakini ukienda kwenye CCT walitoa mawazo, sheria haijajumuisha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, sasa ijumuishe. Mheshimiwa Spika, ukienda haya yote yamefanyiwa kazi. Sura ya namba 343 sheria ya uchaguzi wa rais na ubunge na sheria namba 292 sheria ya uchaguzi wa madiwani Sasa zimeunganishwa, zitakuwa ni kitu kimoja, kitu ambacho kilikuwa ni kilio kikubwa kwa Watanzania. Lakini pili, walizungumzia swala, hawa ni TGNP, walizungumzia swala la usawa wa kijinsia wa kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Spika, limekuja pendekezo kwamba tunaruhusu usawa wa kijinsia kwenye uchaguzi. Huu ni muda mwafaka kwenye taifa letu kuwa na Watanzania wote haki sawa kwenye uchaguzi. Na msingi wa haya yote ni kwa sababu hakuna mwanamama aliyewahi kupewa nafasi kwenye taifa letu akatuangusha. Akiongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye taifa limepitia katika majira magumu kwa wakati fulani, lakini yeye amekuja kuliponya taifa kama ambavyo viongozi wa dini wamekuwa wakisema, na sasa kila mmoja anapata haki, ikiwepo ndugu zetu wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nizungumze wazi kwamba serikali imefanya kazi kubwa na ni lazima tuende kuunga mkono. Kuna hili swala la kukomesha unyonyaji wa kijinsia kwenye swala la chaguzi. Ili Mheshimiwa Naibu Spika, niseme wazi kabisa na Watanzania wanaotusikiliza, hili ni moja kati ya jambo ambalo limeisumbua sana serikali na limeisumbua sana Watanzania. Watu kutumia majina ya ovyo, watu kupakaziana kesi ili mradi mtu washinde uchaguzi. Bahati nzuri nimeshiriki chaguzi kadha wa kadha. Kuna wakati tulipokuwa na uchaguzi jimbo la Arumeru Mashariki, wana CCM wanakumbuka tulivyokuwa na mgombea wetu Sioi na jinsi ambavyo lugha zilikuwa zinatoka kudhidi yake kwenye uchaguzi zile. Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti yalisababisha changamoto na muda mwingine mgombea wetu kukosa sifa au kukosa kula au kukosa haki yake ya kikatiba mbele ya Tanzania kutokana na lugha ambazo tunazungumza. Lakini pili, kuna akina mama ambao wamekuwa wakiteuliwa kwenye nafasi tofauti tofauti, wengine wanaita kwa majina tofauti kwamba
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Nilikuwa nataka nimpe taarifa mchangiaji, anachangia vizuri. Ni kweli wakati wa chaguzi uzalishaji sio tu yale matusi yanayotolewa. Nadhani katika kurekebisha hii sheria, kama kutakuwa kuna mgombea mwanamke, basi iwepo msimamizi, polisi waliokuja kulinda kwenye ile mikutano wawe wanawake. Sisi ambao tumegombea wanawake tumeshuhudia uzalishaji wa polisi wakija wa kiume wanamzalisha mwanamke mpaka hata wengine wanakutia vidole. Kwa bora wawepo wanawake wasimamie wanawake. Hicho kipengele kiwepo, maana sio matusi tu.
Taarifa hiyo.
Ninaipokea Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu anayezungumza amepitia kadhia hiyo alivyokuwa anagombea uchaguzi wa mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali ya kudhalilisha kwa kutamka majukwani, kuna haja ya kitu kimoja kinaitwa fast track case ambacho Mheshimiwa Naibu Spika tungeshauri kama kuna mahakama za chap chap kwenye kutatua matatizo mbalimbali. Mathalan wenzetu Kenya wana mahakama ya papo kwa papo kwenye makosa ya barabarani, lakini ukienda hata jiji letu la Dar es Salaam kuna kesi ambazo zinahukumiwa papo kwa papo kwa watu ambao wanafanya makosa katikati ya jiji. Kuna kila sababu kwa watu ambao wamefanya kosa la kumdhalilisha mgombea ili yeye apate advantage ya kisiasa, kuwepo na uwezekano wa kufanyia fast track ya kimaamuzi ili huyo mtu aweze kuchukuliwa hatua. Kwa sababu kuto kufanya hivyo, kusubiri mwaka mzima kunakuwa kumemkosesha haki Mtanzania au huyu mwingine ambaye anagombea. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya maamuzi ya haraka ili Watanzania waweze kupata haki na mtu ashindane kwa hoja na wala sio kushindana kwa kuchafuliwa. Lakini hapo hapo niongeze tena Mheshimiwa Naibu Spika, ningetamani sana Mheshimiwa Naibu Spika, tunakoelekea kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Artificial intelligence una uwezekano wa kumtumia mtu sura yake, sauti yake na kila kitu, na ukamdhalilisha kwamba ni yeye anachokifanya hicho kitu au anakizungumza. Wakati tunazungumza haya, Mheshimiwa Naibu Spika, tuende mbali zaidi kuangalia wenzetu wa TCRA, lakini pia na sheria iweze kutambua watu ambao wanatumia social networks na mitandao mingine waingie kwenye haya makosa ya kisheria kwenye kudhalilisha Watanzania. Lazima taifa lijiandae jinsi ya kupambana hilo. Lakini jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Spika, mimi kama Mtanzania, ambalo limekuwa kelele na kilio cha Watanzania walio wengi, walikuwa wanazungumzia swala la tume huru ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ukisoma kwenye ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasema hivi: kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa na wajumbe wafuatao watakaoteuliwa na Mheshimiwa Rais.
Hii katiba ni ya mwaka 1977 toka imetungwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ndio kwa mara ya kwanza rais wa taifa letu katika marais watano waliopita, huyu wa sita, anaamua kuachia, sio tu kuachia tu uteuzi wa wajumbe wanaenda, ukisoma kwenye sura ya 9 kifungu cha 9 ambacho tunaenda kwenye marekebisho, anasema hivi: wakati wowote itakapobidi kuteuliwa mjumbe au wajumbe wa tume, kamati ya usaili itaitishwa. Mheshimiwa Spika, tumeondoa madaraka yote ya Mheshimiwa Rais kwenye hili jambo. Ni rais gani anaweza kubariki rais jambo kama hilo? Ni Samia pekee amekubaliana na jambo hilo kwamba mlitaka tume huru na nimewapa tume huru. Kama kuna Mtanzania ana qualification za kuomba kuwa mjumbe kwenye tume hii, anaupewa nafasi. Ukienda pale namba 5 kupitia vyombo vya habari tutatoka tangazo, Mtanzania ana apply, anaenda kwenye tume, anachaguliwa, anakuwa mjumbe. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna rais anaweza kufanya hivyo, especially kwenye nchi za Kiafrika. Lakini Samia amefanya haya mambo ya kuruhusu haya mambo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niseme wazi na nizungumze kitu kimoja Mheshimiwa Spika. Swala la tume huru ya uchaguzi, hapa kuna vitu viwili, kuna concept mbili. Watanzania wanaotusikiliza lazima wafahamu. Swala la tume ya uchaguzi ni jambo lingine na swala la mtu kushinda kwenye uchaguzi ni kitu kingine. Tumepita kwenye majira ya uchaguzi mwaka 2010, mwaka 2015. Mwaka 2015 upande huu ambao mimi nimekaa walikuwa wamejaa chama cha upinzani zaidi ya wabunge 116 kupitia katiba na tume hii ya uchaguzi. Swala la chama kushinda au mtu kushinda ni kukubalika mbele ya uso wa Watanzania na si kwa sababu ya hili jambo. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumze wazi kabisa. Walishinda opposition ndani ya bunge kwa sababu walikuwa na sera mbadala zinazosikilizika kwenye masikio ya Tanzania, na ndio maana wakaungwa mkono, kwa sababu mgombea aliyekuwa amesimamishwa amelelewa na CCM ambaye alikuwa ni Edward Lowassa, alikuwa na uwezo wa kuzungumza vitu ambavyo Watanzania wanatamani kuviona, wakapata wabunge 116. Mheshimiwa Spika, Watanzania wafahamu, baada ya haya yote kutokea, tutabadilisha hizi sheria, tutabadilisha katiba. Kama hatujabadilisha brain, mindset, akili ya Watanzania kwamba kushinda kunatokana na vile ambavyo serikali ina deliver, basi tutakuwa tunafanya tu vurugu. Kwa sababu gani? Kuna taifa hapo pembeni jirani limebadilisha katiba, lakini wakati wa uchaguzi wamegawanyika hata tume. Mheshimiwa Spika, niombe, ukienda Zimbabwe, ZANU PF ilidondoka si kwa sababu ilikuwa ina tume mpya nzuri sana, ilikuwa na tume ile mbovu na chama kikadondoka kwa sababu ya kushindwa kudeliver. CCM jinsi inavyo kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo inatoa miradi kwa Watanzania, jinsi ambavyo inahudumia sekta binafsi, jinsi ambavyo inahudumia vyama vya upinzani, jinsi ambavyo inahudumia Watanzania wote na taasisi za dini. Niwaambie, ibadilishwe katiba isibadilishwe, kwa sababu mtu anakubalika, legitimacy ya mtu mbele ya Watanzania ndio itakayomchagua. Niseme wazi kabisa, kama mwenezi anafanya kazi hivyo nje ya CCM, anafanya kazi kubwa ndani nje kuwasikiliza kero za Watanzania, chama hiki kitaendelea kukubalika na kushinda kila siku.
Asante, ya pili hiyo.
Mheshimiwa Spika, niseme wazi kabisa kwamba Rais ameonyesha njia, lazima tumfuate, tuwaombe wenzetu walioko nje wanaotaka kuandamana, wanaosisitiza maandamano, wamekosa hoja, wamekosa ajenda, lazima wamsikilize Samia na mfuate Mheshimiwa Rais wetu tuweze kusonga mbele, kwa sababu ni mwanamama ambaye alionyesha mfano kwa ajili ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, niseme wazi kabisa kwamba ninaunga mkono hoja, ninamuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini kwa sababu Chadema kwa sababu chama cha upinzani kina tabia kutokukubali, kinaendesha harakati zaidi mambo yake kuliko siasa, watashindwa tu.
Mheshimiwa Sanga, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Katimba.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.